Ambacho huku nyumbani washazuia mama. Mama huku ushazuia.
Mwache azungumze.
Kitu gani? Ongea na huyu. Ongea na huyu.
Naongea na huyu hapa. Hebu nipisheni.
Dakika moja tumpisheni mama.
Niache. Hebu niache. Mimi nataka niongee na waandishi wa habari.
Yule dada alikuwa mpole. Hamna mtu atakayeomba afa kweli. Yaani kufanya matayarisho tu ya kwenda kumzika tu basi. Na hamna anashindana na Mungu. Azikwe hapa azikwe. Mimi tena ilikuwa amri yangu azikiwe Morogoro hii kuliko kupeleka Moshi.
Yaani ni kwamba kwa kifupi tu, yaani ni kwamba wanashindana mtu na mume wake, mwingine anasema mwili mtu yuko hai sijui uende kanisani, sawa. Mume anasema hapana, kama ni kanisani huo mwili uletwe hapa, huo mchungaji afanye maombi hapa, na mchungaji hataki, anasema mwili uende kanisani. Kitu ambacho watu ndio kinawashangaza, kwani huyo mchungaji anashindwa nini kuja kufanya hayo maombi hapa nyumbani?
Kwa imani yangu, imani ya kiimani ya TLC Mobile Church na imani ya kibiblia, tunaamini habari ya ufufuo, kwamba ufufuo ni ufunuo ambao anakuwa nao mtu moyoni mwake. Sasa kama mama amepata huo ufunuo kwa mwanae anaweza kufufuka, hatuwezi kupinga. Kubwa sasa ni kwenda sasa kuitumikia dhamira ya ufunuo aliyopata mama. Kwa na imani kabisa tukishiriki wote kwa pamoja, tukimuita Mungu kwa pamoja, anaweza kufufuka.